Bwana Raymond, pamoja na Mkenge, turejee sasa kwenye upande wa kimichezo zaidi. Niliona mjadala na jana tuliuzungumza vizuri hapa, mjadala wa Mangungu kutoka kusema kwamba ukitaka kufagia basi anza kwanza miguuni mwako. Maneno yalikuwa mengi, nimeona imepokelewa tofauti kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya kupokelewa kiukubwa zaidi hili sakata la Engineer Hersi kule Qatar kuzungumza yale ambayo aliyazungumza wakati wa kutafuta ule mustakabali wa kuweka sawa migogoro kwenye vilabu. Sasa bwana, baada ya kauli ya Mangungu, ni mnukuu namna ambavyo Engineer Hersi Saidi alizungumza. Anasema kwamba namheshimu sana Mangungu, namheshimu sana kaka yangu Magori, ambao wote hawa ni viongozi wazuri na wana uzoefu mkubwa kwenye mpira, lakini tunachokizungumza ni utawala bora na sio uongozi bora. Magoli na Mangungu, kama ni viongozi bora, shida inatoka wapi ama migogoro inatokea wapi? Nianze na Raymond. Maana wengi anaponitazama
Unafikiri anakutazama vipi?
yaani jibu sina yani.
Wewe unafikiri anajibu sahihi?
Jibu sina, simwambia Ray.
Ehe, Ray, tuendelee.
Samu yangu itafika.
Ehe.
Unafikiri migogoro imeanza pale ambapo klabu ya Simba haipati matokeo. Ndo imekuja kuibua vitu vingine tofauti tofauti kwamba ambavyo vinasababisha Simba kutopata matokeo, ndo watu waka dig deep kuangalia ni nani anayewakwamisha. Wapo ambao walienda na sababu kwamba inawezekana ikawa ni wachezaji, wapo ambao walizungumza kwamba ni benchi la ufundi, lakini wapo ambao waliwataka viongozi kwamba wameshindwa kuwa na utawala bora ambao unawafanya wao waweze kudominate ama kuwa dominant team kama hapo ambavyo walifanya hivyo misimu minne ambayo imepita. Sasa tutastick kwa hao viongozi ambao watu wanazungumza, kwa sababu kwenye familia baba na mama ndo kila kitu. Huwa mtoto akiharibika wanasema mtoto wa fulani, na wao ndo wanatakiwa waweze kufanya maintenance na kujua tabia za watoto wao, ambapo kwa sasa viongozi ndo hao wakina Mangungu, wakina Magoli, wakina Magoli hao ndo viongozi.
Magoli.
Kwa hiyo wao wameshindwa kugovern timu yao kuweza kupata matokeo kama watu ambao walizoea, na ndio maana wamekuwa questions. Lakini sio kupata matokeo peke yake, lakini pia hata namna ambavyo wamekuwa wakiendo baadhi ya situations imeleta question marks kwa wanachama, kwa mashabiki, hata tu wadau wa football. Let's say kitu ambacho ni recent tu, jinsi ambavyo mkutano uliendeshwa ulileta maswali makubwa sana kuliko majibu, wakati ile ndio ilikuwa sehemu ya kupata majibu. Yaani mkutano uliacha maswali badala ya kuacha majibu.
Kuacha majibu.
Na ulivyofanyika binafsi sikufurahishwa nao, kwa sababu uliendeshwa ni kama tunaenda kutimiza tu kikatiba kwamba kulikuwa kuna mkutano baada ya msimu kuweza kutamatika, lakini je, vile vitu ambavyo vitakiwa vizungumzwe vilizungumzwa kwa ufanisi?
Na mkutano.
Watu zile hoja zao zilijibiwa? Lengo kuu na ajenda ambazo zitakiwa zizungumzwe zote zilizungumzwa? Ndio kitu ambacho kilikuwa in question marks. Kwa hiyo nafikiri ndio maana akasema utawala. Inawezekana wewe ukawa kiongozi, lakini sasa kutawala vizuri, unatawala, unaenda vipi, una maintain vipi, una manage vipi situation. Inawezekana timu iko kwenye wakati mbovu, lakini sasa una manage vipi situation? Ndio pale ambapo utakuja kwenye kikao, timu ipo kwenye wakati mbovu, watu wanataka majibu, lakini pia wewe unashindwa kumanage hicho kitu, unakuja kuacha maswali mengi kuliko majibu. Ndio pale utakuja kwenye utawala na kumanage kila kitu, ndio question mark ambapo ipo kwenye baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba.
Abdul Mkenge, kwa upande sasa wa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, namzungumzia Engineer Hersi Ali Saidi, alipaswa ama anapaswa kutumia njia gani zaidi ili kuweka hapa hali shwari kwa upande wa Simba?
Mi nafikiri kitu kimoja, kama umeamua kusema unapaswa kusema vitu vyote.
Vitu vyote.
Yes.
Okay.
Kwa sababu kuna hata huu kiganja changu hiki unakiona, hii ni fronti huku baki, lakini kama utakuja public utazungumza tu mambo ya baki, hautuambii fronti, natuacha njia panda. Mimi nimemaliza.
Mbona fupi sana maelezo yako mafupi sana, yaani umezungumzia front na baki tu.
Kama ukichagua kusema, sema mpaka mwisho na usichague cha kusema. Sijui umeelewa? Kama umechagua kusema, sema mpaka mwisho, Yazungumze yote.
Yazungumze yote.
Lakini nakutoa mfano, unakiona kiganja changu, hii ni front huku baki, lakini ukichagua kusema ambao unaona hayo mazuri, basi sawa.
Nafikiri ndio maana alikuwa anakuangalia.
Umeona, umenielewa sasa hivi eh?
Majibu yake.
Sawa, Ah, tumetosheka.
Au hamjatosheka na jibu?
Jibu una bana. Jibu ana, wewe umetosheka nini?
Tumetosheka, lakini umelizungumza kiandamizi hilo.
Jibu ana. Hiyo inaitwa tukutane tena baadaye.
Sema kuna maisha.
Inaitwa kuna baadaye.
Baada ya nini?
Baadaye ipi tena?
Tuweke nukta hapo. Sawa, mbali na